A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Imeisha. Leo ni siku yetu ya 26 ambayo huwa tunahitimisha darasa letu la miaka yote. Tutakuwa tuna taratibu tatu, huwa tuna taratibu mbili, lakini tutakuwa na taratibu tatu. Tutasoma darasa letu, tutasoma dua yetu ya kuombea wenzetu tuliokuwa nao. Kabla ya dua tutajibu masala. Sehemu yetu ya 14 ya la ilaha illa Allah inazungumzia adabu za la ilaha illa Allah. Adabu za la ilaha illa Allah. Na adabu hizi pia zinakwenda kwenye dhikri zote. Dhikri zote. Kule chini kabisa, ile paragrafu ya mwisho ameeleza dhikri aina saba. Lakini zile pia zinataka adabu kama hizi za juu. Pamoja na kwamba unaona zile dhikri ziko tofauti na maneno. Unaweza kuchukua hizo ukaziweka kwenye hutuba. Dhikri na viungo vyake. Chini pale mpaka. Kitabu tunachotumia kueleza adabu za la ilaha illa Allah ni katika vile ambavyo tulikwisha vitaja min wasaya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Min wasaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam ni juzu la pili. Itakuwa juzu la pili. Ukurasa unajieleza kwenye karatasi. Anasema fayambaghi lilaqili, inatakiwa kwa mtu mwenye akili. Ndio tumeshaanza. Leta karatasi hapa. Sina karatasi hapa, maelezo hapa. Tunaanza juu kabisa. Wa ashrafu inda Allah ta'ala, unaacha hapo. Mmepaona? Fayambaghi Akili inatakiwa kwa mtu mwenye akili an ya'na biha, an ya'na biha, kujilazimisha na adabu hizo. An ya'na biha, kujilazimisha na adabu hizo, kwa maana kwamba mtu ambaye atazijua adabu za dhikri alafu akazipuuza atakuwaje? Atakuwaje? Hana akili, punguani, punguani. Fayakunu, anatakiwa awe, fayakunu, anatakiwa awe nani? Nani mwenye kutamka la ilaha illallah? Anatakiwa awe hala dhikri, zama za kufanya dhikri. Tutakwenda taratibu kama jana. Hizo adabu ziko karibu 9. Fayakunu, anatakiwa awe hala dhikri, zama za kufanya dhikri. Ya kwanza ala tahara, ala tahara, ala tahara, anatakiwa hivyo. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote. Sawa, kutokuwa na udhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sawa sana kutokuwa udhu na sisi, na tofauti hapo. Kwa hiyo mtu awe na tahara, hiyo ni adabu ya kwanza, sababu ni jambo zito. Tahara zote, tahara ya mwili, tahara ya mavazi, lakini tahara mahala anapomtajia Mwenyezi Mungu. Ya pili, mutatayiba, mutatayiba, awe mwenye harufu nzuri, awe mwenye harufu nzuri. Unaweza ukawa gereji ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu hivi, haikatazwi, lakini kiadabu awe na harufu nzuri. Ndiyo mara nyingi msikitini tunaweka vitu, na kama atakuwa kawasha kauji kake kaweka pale, si mbaya. Sio lazima uwepo uji mwanzo wa dhikri mpaka mwisho, anaweza akawasha hata kipande au akajipigia perfume. Ni adabu sana. Na hawa wanakuwa ni wenye dhikri wawili tofauti. Huyu mtu ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu bila udhu na anamshukuru Mwenyezi Mungu bila na kwa udhu, hao ni watu wanapata tofauti. Ni kama vile Mtume sasa anasema, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Hizo analipwa mtu ambaye si makini kwenye swala ya Mtume sasa, ndio anapewa hizo, ndio anapewa hizo. Mtu ambaye Hana adabu na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa adabu, wanasema yatabadaruna almalaika, malaika huwa wanawahiana kumwandikia malipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna malipo huwa anapewa mtu kwa kumswalia Mtume ambayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah pekee yake. Tukiwa na salama mwakani tukipata hii tutaleta kwa maandiko. Mutatayiba, awe na harufu nzuri. Unaweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu ukiwa na janaba. Mwanamke anamdhukuru Mwenyezi Mungu akiwa hedhi, inaruhusiwa, lakini unakuwa umedhikiri bila. Ya tatu, adabu ya tatu, mutajamila, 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 awe amevaa vizuri. Mutajamil, awe kavaa vizuri, ni adabu. Unaweza ukawa umevaa kaushi na bukta, kaleta la ilaha illallah, ni sawa, lakini huna. Mimi marehemu mama yangu hata akiwa ndani akiingia kwenye dhikri lazima avae ushuru, hata kama yuko chumbani peke yake, hawezi kumdhukuru Mwenyezi Mungu kichwa wazi. Wakati inaruhusiwa tu mwanamke akiwa ndani anaruhusiwa kwa kichwa wazi, yaani alikuwa hawezi. Na hata anapokuwa amefuturu amelala, basi atafunika kichwa. Tajamii. Yaani tukijipima hapa bado. Halafu mustaqbil alqiblata, mustaqbil alqibla, awe ni mwenye kuelekea kibla. Hiyo ndio adabu. Labda hiyo ni dharura sana, labda dharura. Na tumepata kuona sisi wazee wetu, labda iwe tu kesha kama Lailatul Qadri kama hivi ndio mashehe wanakuta wamekaa wanazunguka, lakini walikuwa hawakubali. Mtu anaye tena anakaa kwa kushuku kweli kweli. Mustaqbil. Kwa hiyo labda hata nyumbani kwako iwe tu vimekaa vitu vibaya, lakini kama umekaa vizuri, hata kwenye kusoma, wanafunzi ambao hufanya mutalaa wakiwa wameelekea kibla na wengine wanafanya mutalaa hawakuelekea kibla, huwa wanakuwa na mafungumu mawili tofauti, na baraka za ilmu zinakuwa tofauti sana. Nimetaja hata kwenye taalimu wale vijana walioondoka mji mmoja wakaenda kusoma kwa shekhe mmoja, wakaanza siku moja wakamaliza mwaka mmoja. Waliporudi kijijini, mmoja akawa ni masmua alqaul, masmua alqaul, akisema watu wanasikiliza, wanaelewa sana. Alafu mwingine akisema watu hawaelewi. Lakini huyu ambaye alikuwa haeleweki sana alikuwa ndio fasaha sana, fasaha. Huyu sio fasaha, lakini wanamuelewa sana. Wakawauliza, nyinyi mbona tunaona mko tofauti? Sheikh wenu ni mmoja, chuo kimoja, hebu tuambieni mlipokuwa mnasoma mlikuwaje? Sasa mimi nilikuwa kila naposoma lazima nielekee kibla. Mwingine akasema mimi nilikuwa nakaa hivyo, akasema ndio sawa.
Kibla. Huku kuna mambo sana. Ya ngapi hiyo? Adabu ya nne. Na karibuni vyote ni watu vifanya. Sasa kwa wale ambao wanawake wanaopenda kugusagusa wanaume, mara nyingi unanani ametawadha sasa nigusa kwani sina naingia katawadha. Yuko mtu mmoja alikuwa mabutuna. Mtu mmoja alikuwa mabutuna, alikuwa ana ugonjwa wa kuendesha. Akaendesha usiku mmoja mara 50. Na alikuwa anasoma. Kwa kila akitoka uwanja akifika anashika udhu. Akienda tena akitoka anashika udhu. 50 mara fi laila. Sisi ukienda mara moja mbili. Na hivi ni masika. Mungu mwenyewe anajua. Hivi ndivyo vitu ambavyo viliwapandisha watu hivi hivi ambavyo leo yani wazee wetu wanaonekana walikuwa ni wajinga sana. Leta kichezo, leta ubani, weka ubani. Shirki, shirki. Shekhe utatajiba. Atataka harufu nzuri shekhe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni katika ujinga mtu kupewa baadhi ya vitu asivikubali, ni katika ujinga sana. Watu wamekuachia nafasi nzuri ukaja, mimi nakatwa hapa hapa. Katika ujinga. Mtu amekupa manukato hakudhuru ukakataa, katika ujinga. Na mtu ambaye hafanyi mudawa na mkewe. Tunataja hivi ili baadhi ya watu ambao walikumbwa, kuna watu wamekumbwa hivi wazinduke kwamba wazee wetu wako wajinga. Walikuwa ni wacha Mungu sana, wacha Mungu sana. Kwa hiyo adabu ya nne, mtu akifanya dhikri ya la ilaha illa Allah ni vizuri aelekee wapi? Aelekee kibla. Adabu ya tano, wayataharra wayataharra wayataharra, na ajilazimishe. Wayataharra, na ajizoeze. Wayataharra, na azingatie. Wayataharra, ajilazimishe. Wayataharra, ajizoeze. Wayataharra, ajilazimishe, azingatie. Al-infirada, kuwa peke yake. Al-infirada, kuwa peke yake. Anil khalqi, na watu. Anil khalqi, na watu. Mastataa, atakavyoweza. Mastataa, atakavyoweza. Si kila uradi mpaka watu waone unafanya. Wataharra, na ajilazimishe. Wayataharra, ajizoeze. Wayataharra, azingatie. Al-infirada, kuwa peke yake, anil khalqi, kutokana na watu. Mastataa, atakavyoweza. Hii haiziwii kusema ashhadu an la ilaha illa Allah kwamba kila mmoja aseme peke yake, haiziwii. Lakini nyumbani kwako kama unaweza ukafanya dhikri chumbani, ni bora zaidi kuliko barazani. Sio lazima kila mtu ajue, kila mtu aone. Hiyo pia ni adabu. Sio kila dhikri uje msikitini. Ni kesha nini unaweza kufanya msikitini nini nini. Ile siku ya bara zingine kaa nyumbani kwako. Watu wengine wanasali sunna sana shekhe, lakini akija msikitini dakika kwanza kabla kamaliza. Kwa peke yake. Na ndio maana unaona baadhi ya mawalii wanakutana, wanakuta sana porini, katokomea huko ndani kabisa, huko peke yake.
Ya ngapi hiyo? Ya sita, wayastahdhiru almaana biqadri imkani, wayastahdhiru almaana, na ahudhurishe maana, hicho ambacho anakifanya akifanye kwa kukielewa maana yake, ahudhurishe ile maana biqadri imkani, kwa kiasi itakavyomwezekana, biqadri imkani, kwa kiwango itakavyomwezekania. Ni vizuri uradi unaofanya ukaujua, hata kama hujui asili yake, uzito wake, lakini ujue tu hapa ninasema kitu gani. Hiyo pia ni katika adabu ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya ujue hiyo ya Hayyu nini, ya Qayyum nini. Wayastahdhiru almaana, na hudhurishe maana biqadri imkani. Kwa hiyo unaposoma la ilaha illa Allah uhudhurishe la ilaha illa Allah kitu gani, hata kama ni Kiswahili. Kwa hiyo sasa umeshasoma la ilaha illa Allah, unajua sharti zake, unajua nguzo zake, unajua adabu zake, unajua sifa zake, unahudhurisha pale, hivi ninapofanya ndivyo inavyotakiwa. Kama unasoma Suratul Fatiha ujue zile shududi zake, shada zake, mududi, mada zake uzijue, kwa maana ni kama maana hiyo. Sawa. Kuna maelezo pale, wala yatruku dhikra, nimeacha, utakuja kuyaomba huku. Asema wala yatruku dhikra, asiache utaji wa Mwenyezi Mungu inda adami hudhuri qalbihi, wakati anapokuwa moyo wake haukuhudhuria, yaani ana mambo mengi, hata kama na mambo mengi asiache kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Lakini napokusudia hapa ni bali adabu ya saba iko hapo, bali isipokuwa tumepaona bali biqadri imkani, bali yadhkuru, bali amtaje Mwenyezi Mungu mutahallia, akiwa amejipamba, mutahallia, akiwa amejipamba bibaqiyatil adabi. Sio nitakuuliza mbona hataja tena adabu, najua adabu za kufikiri, mbona hajataja hata moja? Bali yadhkuru, isipokuwa amtaje Mwenyezi Mungu mutahalliyan, hali ya kuwa amejipamba, mutahalliyan, hali ya kuwa amezingatia bibaqiyatil adabi, kwa adabu nyingine zilizobaki, kwa adabu nyingine zilizobaki. Kuna adabu Shekhe wa kitabu Min Wasaya Rasuli hakuzitaja, amesema tu mtu ajipambe na adabu zingine zilizobaki. Nimeleta hiyo kama ni namba. Nani anaweza kutuambia huku chini kuna adabu akazitaja, bado kuna adabu tataja hapo kama mbili. Hiyo ni ngapi? Si ya saba hiyo? Ziko tisa. Ukiondoa hiyo ya saba na ya tisa, adabu nyingine wakati wa dhikri ni nini? Sheikh Zubair, adabu nyingine ni nini? Sheikh Ahmad.
على ما يجري على اللسان،
Na
يسموه هو ما يجري على اللسان والقلب.
ipo hapo. Na kwa
Jaribu hapo. Adabu nyingine, ukiwa unafanya dhikri usiwe na vitu vingi vingi vya kufanya. Pokea simu na
Ndio ile ajiepushe na viumbe itakao, ndio hiyo inaingia hapo. Pale aliposema ajitahidi kujiepusha na viumbe ni pamoja na hayo masimu, ndio inaingia hapo. Mimi sikutaka kutoa mfano, nimesema tu wapi, lakini kupokea masimu, kuandika message, hiyo ni ya tano. Hii ajipambe na bakia za adabu ni nini? Asinyoshe miguu, apige mswaki kabla ya dhikri, asipige mwayo kwa sauti, asitoe chafya kwa sauti. Wiki iliyokwisha nilipewa nafasi na kina Sadari kuhutuba, tulikuwa tunazungumzia adabu za msikiti. Moja, adabu ya msikiti, ukiwa msikitini hutakiwi kutoa mwayo kwa sauti. Na wanachuoni wakasema uziwie kwa kuuma mdomo wako wa chini. Sasa kwenye dhikri pia ajikinge na hayo, asitoe chake ajilazimishe. Hairuhusiwi kufunga chafya ila kwa wakati wa dharura. Sheikh anatakiwa uitoe. Adabu zingine asitoe mwewe. La ilaha illallah. Shida. Kwa wale watu walikuwa Ijumaa nilizungumza, kwa hiyo kile zile adabu za msikiti zinakuja kama. Kwa hiyo bakia ya adabu ni hiyo, kinywa kinanuka, umetoka tu hivi kulala, hata kama ni usingizi wa mchana, swaki basi, usinyoshe miguu ila kwa dharura. Mwayu kwa kelele, mbwewe kwa kelele, chafya hizo zitakiwa. Ndio bakia la adabu. Hata ukikaa na watu tu, hata ukikaa na watu kweli, mwayu unatoa kwa sauti mbele ya watu, hata kama utakuwa umefumba kinywa chako, si adabu, si adabu. Hata chafya mbele za watu kutoa chafya kwa sauti, wala wewe unatakiwa uimike. Sasa sikwambii kutoa sauti sehemu nyingine, sikwambii. Sasa umeelewa hiyo? Umeelewa, unaitika tu mzee.
Umeelewa?
Umeelewa? Nikuuliza sehemu gani unaweza ukataja kwa mafumbo?
Yusufu.
Yusuf. Kwa hiyo huruhusi kutoa Abudu wala Yusuf. Itoa toka hapo unapofanya dhikri ukatoe kule, alafu ushike udhu ujieleze. Nimeeleweka hapo?
Sasa hapo shehe, samani hapo kwenye kubeua na kwenye umesema hakupendezi.
Na si unaweza ukabeua kimya kimya.
Sasa kuna wengine unaweza ukabeua hata dakika 15 mfululizo sababu ya maradhi.
Sasa labda kabila lenu.
Sio kabila letu, inatokea hivyo
Yes, na wao hapo unabeua hivyo. Na hasikii
Anakuwa makorokoro mashatini hayo sasa.
wenyewe.
wenyewe.
Wenyewe hao. Hatusemi hapa kwenye nani kwa sababu watatufuatilia kule. Takuja kusema Sheikh mimi ninayo. Tumeelewana eh? Teremka chini ya hiyo adabu msikiti, una mstari unaofuata. Mstari unaofuata ila al-hudhuri, umepaona hapo? Wa min al-hudhuri, hizo hizi ni faida. Ukitekeleza adabu za dhikri kuna vitu unapata vimeelezwa hapo. Rajia an-taghshahu nafhatul hiba tunqiluhu min al-ghaflati ila al-hudhuri wa min al-hudhuri ila mushahada. Hizi ni faida, hizi ni faida za mtu akifanya adabu kwa la ilaha illallah. Kwa kuna kasomo kingine.
Kuna faida zimetajwa. Twende pale wa alla yatasarraf, mepona mepona, wa alla yatasarraf fi shay, wa alla yatasarraf, na asibadilishe. Ya nane, wa alla yatasarraf, na asibadilishe na asiongeze na asibadilishe fi shay'in, katika chochote, fi shay'in, katika chochote, min nini? Min hurufiha, min hurufiha, asiongeze chochote katika herufi za la ilaha, asiongeze.
Hapa inaingia kwenye dhikri swala hata swala al-maghrib au
Nitakuja huko. Wa alla yatasarraf, asigeuze, asiongeze fi shay'in, katika chochote, min hurufiha, katika herufi zake, biziadatin au nuksani, kwa kuzidisha au kupunguza. Nilipokuwa pale Kabuhoro ulisomwa Allah Allah ilahu khalqi ya Allah ya man yara wa la yura ilahu Allah Allah ilahu khalqi ya, ukasoma ule wakahamia sahibu radana bijai ahmada sahibu, nikaja la huwa kuna nyiradi huwezi kuzikata, ni hizo. Allah Allah ilahu khalqi ya Allah man yara Allah Allah ilahu khalqi Allah bima ilahu Allah, yule kaziweka ni nadhmun muttasil, ile ni nadhmu muttasil, ni utungo unaoshikamana, huwezi kukata. Kama huwezi, someni uradi mwingine, huu ni mrefu sana, someni mwingine. Naeleweka somo Asalafu shafi tunaitikiaje? Tunaitikiaje au salafu shafi?
Allah ya Allah ya Allah.
Allah Allah, eh?
Allah ya Allah ya Allah.
Usiongeze wala usibadilishe. Watunzi wa vitabu, kuna vitu vinaitwa kwenye kutunga, kuna kitu kinaitwa alhadafu au algharbu. Alhadafu au algharbu, madhumuni au lengo. Yule mtunzi wa kitabu huwa ana madhumuni ya kutunga vile, na huwa ana lengo la kutunga hivyo. Nimewasikia kina Sheikh Shabani hapo wasoma madua wenyewe, mnaongeza.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Unaweza ukaanza na uradi huku mwanzo mwingine, na unaweza ukaleta uradi baadaye mwingine, lakini si katikati. Hiyo ni kutokuwa na adabu. Huyo mtu yeye alikuwa na lengo kuandika, ana lengo, ana malengo. Ya Allahu ya Latifu Rabbi fariji alaina ya Allah. Kuna watu wanaongeza maneno pale katikati, ni makosa. Unasoma unafika na kupitia mara tatu, kuna watu wanasoma pale mpaka mara saba. Hilo ni kosa. Wasomi mpo? Soma kitabu cha mtu alivyoandika vile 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 vile.
Kama kuna mahali wamegundua akakosea kwenye hapa.
Sheikh Habibu asema kama kuna mahala unajua kakosea kibinadamu, huyo anayekosea ni Yusuf ibni Ismail. Nani anakosea? Alafu Sheikh Habibu anakuja kugundua kosa la Yusuf ibn Suleiman. Mtu Nyanguge. Sheikh, unafahamu Yusuf ibn Suleiman? Kwanza mpaka anakufa alikuwa ndio rais wa waandishi wa vitabu wa nchi yake. Yeye ndio alikuwa rais. Iraki walijaribu, walimuomba kutoka nchini kwake aende Iraki awe ni rais wa wapiga chapa wote wa waandishi. Hilo. Pia alikuwa ni alfananu, ni mtu mwenye fani zote, yaani fani zote unazijua wewe zipo. Alikuwa anaweza kuifasiri Qur'ani kwa fani 84. Fani 84. Lakini pia ana kitabu chake kimoja amekitunga kuwaeleza mawalii, kuwazungumza mawalii. Huwezi kumzungumza walii wewe usiwalii. Umeelewa sasa? Kwa hiyo alikuwa na maana. Laula Allahu ma kunna wala bakina, mkwambia nani? Ujinga tu. Yaani wewe unajua hapo laula ma kunna bakina, wewe unajua ni fundisha laula Allahu. Ah! Shekhe, kuna sehemu hazikubali majina zinakubali dhamiri. Na kuna sehemu hazikubali dhamiri zinakubali majina. Silazimishi kuingiza jina ambapo huyu mtu kaona labda dhamiri. Shekhe yule bwana alikuwa ni msomi sana. Alikuwa ni msomi sana. Naam. Na hiyo Wasilatu Shafi sisi tunaisoma kwa hivyo tu, lakini katika vitabu vikubwa, na wanachuoni wanasema ukimaliza kusoma Wasilatu Shafi lazima usome na ile pale Allahumma fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wako wanachuoni wanasema hiyo Allahumma fi ummati Muhammad wafundishwe watoto wadogo kama wanavyofundishwa Qur'an.
Sallu ala nabii.
Allah na akataja na sababu zake ile. Kwa hiyo mtu mwingine Yusuf muhalif hadha tawassul, wanasema muhalif hadha kitabu inakuwa yaani ni nini? Nasikitisha sana. Kwa hiyo katika adabu usibadilishe herufi za la ilaha illallah wala nini. Na hii sio la ilaha illallah tu, chochote kile usije kubadilisha. Ukibadilisha uwe na mizani ya kufanya hivyo, na wewe unajua, lakini isiwe ni utunzi wa mtu katunga alafu unataka kuleta mara nane. Wapo wanasema hapo unarudia mara tatu, unarudia mara saba. Unarudia mara saba, unarudia mara saba, unarudia mara saba, unarudia mara saba. Ha, nimepakazia kazia sana kwa sababu na Sheikh Bani nyinyi mna utundu utundu wa kupachika pachika. Ya tisa, ya nane, ya tisa.
Tumemaliza, twende.
Ya tisa, teremka chini kabisa kule. Hadha wa alam anna dhikra, umepona, haqiqatu huwa ma yajri ala lisani wal qalbi wa akmaluhu ma kana fi istihdari maana dhikri wa mashtamala alayhi. Hapo akmalu dhikri wa akmaluhu, hapo hiyo ni adabu hii. Wa akmaluhu, na ukamilifu. Anasema hapa kuna hakikatu dhikri na kuna akmalu dhikri, kuna hakikatu dhikri, hakika kuna uhakika wa dhikri na kuna ukamilifu wa dhikri. Huwa nikisema sasa, jamaa uzipuzi tu anatunga sana dhikri, hakika hivi vitu vipo. Sameleza wala mjua anna dhikra, hakika utajo, hakikatu utajo ambao ni uhakika, huwa utajo huo ma Yajri ala lisani ni utajo ambao unapita kwenye nini? Kwenye ulimi, walqalbi, na kwenye nini? Na kwenye moyo. Hiyo ndio dhikiru hakika. Ameishia hapo. Anasema wa akmaluhu, na ukamilifu wa dhikri sasa, ma kana fi istihdari maana adhikri, ma kana fihi ni ambao imepatikana ndani yake istihdharu maana dhikri, kuhudhurisha maana ya nini? Ya dhikri. Wa mashtamala alaihi, na ambao yamekusanyika kwenye hiyo dhikri, min ta'dhimi llahi ta'ala, katika kumwadhimisha nani? Kwa hiyo unapofanya dhikri, moja kati ya adabu ni atadhim, ufanye taadhim. Na ndio maana huwa tunapiga kelele hata barzanji kuiweka chini. Naambia mtu aweke barzanji juu ya kitu, kwa sababu ni lazima ulete taadhim. Wewe unamwadhimisha Mtume swalla salama, alafu kitabu ambacho kinataja sifa zake na nini na nini na nini unakiweka chini. Hapana, lazima ipatikane taadhimillah, taadhimi nabii. Jamani, hata siku ya tunaposema siku ya uhuru unapatikana hata taadhima nchi, unaona sasa taadhim, dhikri hizi lazima uzete kwa taadhim. Wanafi no naqais, na ukatae upungufu, ukatae kufanya dhikri kwa mapungufu pungufu. Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullah alayhi, Ibn Qayyim al-Jawzi alikuwa akimaliza kuswali salatu subuhi hazungumzi na mtu mpaka linapofika jua robo ya mchana, na kauli nyingine mpaka lifike jua theluthi ya mchana. Akimaliza salatu subuhi haongei na mtu yoyote mpaka saa 4. Wako watu wa hivi, anakuwa kwenye dhikri, yaani ni muda wake wa dhikri, anafanya dhikri, haendi sokoni, hafundishi mpaka amalize. Na yuko mtu mmoja Zanzibar, yuko mtu mmoja Zanzibar anafungua duka lake asubuhi, anaingia anauza, ikifika muda wa kuanzia saa 4 anafunga, anakwenda anamtaja Mtume swalla salama mpaka inaingia dhuhuri, anamsalia Mtume mpaka inaingia dhuhuri. Yuko hivyo kila siku, ndivyo ilivyotakiwa. Fanye taadhim.
Swalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli. Sisi tunavuta uradi, nisubiri kidogo namalizia. Kaa hapo, tulia na Mungu wako, sema naye, sema naye mpaka ni kama ni susaa susaa, kama robo robo, kama sio na utaratibu jamani, eh? Haya, huku kwingine mtasoma, kuna faida nyingi ziko hapo, kuna faida ziko nyingi hapo. Darasa letu linaishia siku ya mwisho, huwa hatuna darasa refu. Darasa letu linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya Allah subhanahu. Naam, uliza.
Swali langu la kwanza ya ile.